Jina naitwa Salehe Bashiri, ni mkazi wa mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara, kata ya Kabanga. Sisi huku bwana, wananchi wa huku tuna shida moja kubwa sana zaidi. Shida kubwa tunaokutana nayo na changamoto tunayokutana nayo ni moja kati ya uongozi, viongozi tunaowapata hasa wa kisiasa. Tulikuwa tunaomba kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi ya Tanzania, atusaidie jambo moja. Tunaelekea katika jambo la uchaguzi, lakini katika uchaguzi, Mheshimiwa Rais, kwa kweli kwenye kata yetu na wilaya hii nzima, wilaya ya Ngara tuko mpakani, lakini mpakani viongozi waliopo hawa ambao wanaoteuliwa na ambao wanaogombea kwenye chama chetu pendwa cha Mapinduzi, baadhi yao sio raia wa Tanzania. Kama alivyosema CDF, mkuu wa majeshi, kwamba wanaopata nyadhifa mbalimbali kwenye nchi yetu ni watu kutoka nchi jirani. Ni kweli hakuongopa. Leo Mheshimiwa Rais, tunasumbuliwa na watu tunaowapa madaraka. Mfano watu tunawapa madaraka, tunawachagua sisi, lakini watu hawa wa baadhi yao sio raia wa Tanzania. Sasa ni vipi ili utusaidie Mheshimiwa Rais? Tunaenda kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, tunaomba watu hawa, uhamiaji, mkuu wa uhamiaji Anna Makakala, lisimamie hili, wape mwongozo makamishina wa mkoa, wape makamishina wape mwongozo DIO wa wilaya, wa wilaya zote ma DIO, wape mainchaji wote wa mipakani waweze kuwaita maofisini wawachunguze hawa watu. Je, wanaogombea ni raia wa Tanzania? Iwe ni mtu anagombea udiwani, mwenyekiti wa kijiji au anagombea ubunge, waitwe wachunguzwe, wametokea wapi, wanagombea kwa nia ipi? Nikiona kwenye chama wao wanawachukua tu, hawawahoji unatokea wapi, unaenda wapi. Na sasa hivi kinachofanyika sijui ni kitu gani, lakini naomba mkuu wa mkoa Bi Fatuma Mwassa, tuma watu wako wafike kwenye kata yetu na wilaya hii. Watu wanaogombea sio walio wengi, sio raia wa Tanzania. Tunateseka sana tunapowapata watu hawa. Wiki iliyopita nimemsikia kiongozi mmoja wa kisiasa tena mkubwa tu akiwashtumu watu viongozi wa serikali walioweza kuwakamata wahamiaji haramu, akisema kwa nini wanakamatwa. Nikaona tena klipu nyingine hiyo hiyo kiongozi wa serikali, kiongozi wa siasa anasema wamekamata watu na magendo, kwa nini wakamatwa? Tunapata mashaka makubwa. Nchi hii tunahitaji wazalendo wanaoipenda nchi, kwani ukimkuta kiongozi anatetea magendo au wahamiaji kuingia nchini kiholela, basi huyo anakuwa sio raia wa Tanzania. Tunakuwa na mashaka na vitu kama hivyo. Tunaomba mtusaidie zaidi. Mkuu wa wilaya, simama na kamati ya ulinzi na usalama, waite watu wanaogombea waangaliwe. Hapa katikati kuna vitu vimeingiliana ndani yake. Viongozi wakubwa wa kisiasa wanaingia humu kwenda tena kuzisakama ofisi za serikali kwamba kwa nini hawa wamekamata watu raia kutoka nchi jirani. Kwa nini jamani? Kwa sababu hawa sio wazalendo. Yaani mtumishi anafanya kazi lakini anafanya kazi yani hana amani kwamba mimi kuna fulani amesema. Fulani ni nani? Kiongozi wa siasa, viongozi wa siasa hawa wakubwa tuliowapa nyadhifa, tuliowachagua, ninakuwa na mashaka na hawa viongozi tunaowachagua. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Ngara Kabanga, mkoa wa Kagera wanakupenda sana. 2025 Mheshimiwa Rais, na kuhakikishia hakuna atakaye kuangusha kwenye kata hii na wilaya. Wana imani na wewe wananchi, na wanajua kazi unayoifanya Mheshimiwa Rais. Unakwenda kukopa fedha kwa ajili ya sisi wananchi wadogo na wakubwa, lakini nashangaa katika kukopa fedha hizo zinatumika vibaya, watu wanazitumia vibaya. Mheshimiwa Rais, sisi tuna huruma na wewe, tunakupenda Mheshimiwa Rais, hatutaki uangushwe na watu wadogo wadogo. Leo hii Mheshimiwa Rais, mtumishi wa chini akifanya kosa, wanaolaumu hawamlaumu yule, wanakulaumu wewe Mheshimiwa Rais. Sasa tufanye nini kabla huyu wa chini hajakuchafua wewe Mheshimiwa Rais? Lazima tukupe taarifa ili huyu mtu aweze Kung'olewa. Mheshimiwa Rais, lakini ukiangalia katika kata ambayo inaongoza kwenye mapato, Mheshimiwa Rais, ni kata ya Kabanga. Halmashauri inajivunia kuwa na kata inayoitwa Kabanga, inaongoza mapato mengi sana yakisimamiwa na diwani na mtendaji wa kata. Kwa hiyo ni kata ambayo inaongoza kwa mapato. Leo tunashukuru Mheshimiwa Rais, umetuletea taa za barabarani, umetuletea kuna barabara unaitengeneza hapo ili na sisi kamji ketu kapendeze. Ndiyo maendeleo tunayotaka Mheshimiwa Rais, lakini pia katika huduma za hospitali ni nzuri zaidi. Hizi ni kwa sababu unasimamia vizuri zaidi. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunaomba kwenye watumishi uliowaajiri wawekee mkazo, wafanye kazi kwa uadilifu na upendo kama ulivyowapa kazi hizi. Leo wanapita wahamiaji kutoka nchi mbalimbali, yaani wanapita tu kwenye vipenyo vingi. Hatuwezi kuwalaumu uhamiaji Mheshimiwa Rais, kwa sababu wahamiaji wako kwenye kazi nyingi sana, lakini vipenyo wanavyopita ni vingi. Lakini leo tuna jeshi la akiba Mheshimiwa Rais, limesahaulika kwenye kata yetu. Jeshi la akiba lipo, wanaweza wakafanya hii kazi na wakakamata watu wengi wakawapeleka sehemu husika, lakini kuna baadhi ya viongozi wa kiserikali hawataki kazi hiyo ifanyike kwa sababu wana maslahi na jambo hilo. Sasa tufanye nini Mheshimiwa Rais? Tunaomba sisi watu kama sisi utufikie, tukupe malalamishi tunayoyapata hapa ni mengi zaidi. Ukitazama magendo inapita sana kwenye kata yetu, magendo ni nyingi sana, na wanaoshiriki baadhi yao ni baadhi ya viongozi wa kijiji, unakuta mpaka baadhi ya watendaji wanahusika, Mheshimiwa Rais. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi, pia niwaombe wananchi wenzangu wa kata ya Kabanga, tunaenda kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Kwa hiyo ninaomba wananchi tujitokeze kwa wingi ili tuweze kupata viongozi walio bora, kwani kujiandikisha na kupiga kura ni kumpata kiongozi aliye bora na si bora kiongozi. Tujitokeze kwa wingi wananchi, tupige kura, tutafute viongozi wetu walio bora, tuchague diwani bora, tuchague mbunge bora, tuchague wenye viti bora, tuchague rais bora ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, tunakupenda wananchi wa Kabanga, karibu sana jimbo la Ngara, na ukifika usisite kututafuta sisi wananchi ili tukueleze mambo makubwa yaliyopo kwenye wilaya hii. Nashukuru sana, asante sana kwa kunisikiliza.